Maridadi. Pozi kibisha tena, asante zaidi. Kwa hakika hapa basi ni stara moja tena iliyo kabambe zaidi, stara moja hapa basi suara kabisa tena design moja maridadi. Teesri Aankhen, Teesri Aankhen, title la horror cinema, ikuwa na maana hapa basi The Hidden Cameras. Alright, ni design moja tena kabambe na ni kwenye ruti hapa basi ina shaka para ukipenda za introduction, yani zaidi ukipenda hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ni picha ambalo hapa basi umekuja kuandarua la jamaa kwa jina la Sunny Deol, Sunny Deol akijulikana kama vile Ajay Singh. Utaweza kumpata Mukesh Rishi, Mukesh Rishi utaweza kumpata kwenye sinema akijulikana kama vile Sudama Pandey. Sudama Pandey ni jina lake la horror cinema Mukesh Rishi. Utaweza kupata hapa basi bila shaka pale watu kama vile hapa basi bila shaka pale Mukesh Tiwari, Moli Sharma wote walihusika kwenye horror cinema. Utapata hapa basi Amisha Patel, utampata kwenye horror cinema hapa basi bila shaka pale vile vile Neha Dhupia. Neha Dhupia utampata kwenye horror cinema. Yote hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Arti Chabaria alihusika pia kukuandalia kwenye horror cinema. Hapa basi picha Teesri Aankhen. Na ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, huku Hari Baweja akiwa director wa horror cinema kutoresha mwanzo kamili wa sema mwisho wa introduction.
Go.
Tunakuja kupata hapa basi headquarters za kiwana polisi.
Naik साहब जी, I want you to use all our police force to make it a successful rally.
Kulikuwa hapa basi bila shaka pale kuna rally fulani inapangwa ya kiwana polisi. Kuna mkutano fulani hapa basi unakuja kupangwa wakiwa na polisi, na kwa hivyo mdozi alikuwa anadai hapa basi kuweze kuwekwa ulinzi wa kimataifa. Lakini mdozi alikuja kufahamishwa kuna kesi fulani ambayo imekuwa ikiharibika zaidi. Mwanzo kuna watu wako na tabia ya kutengeneza filamu za tabia oza, yani pornographic. Watu wenye tabia hapa basi bila shaka pale ya kulazimisha watu ambao hawapendi kucheza filamu za tabia baya. Na kwa hivyo hicho ni kitu ambacho hapa basi bila shaka pale wanahabari kama ilivyo kawaida basi watu wa kuandika magazeti, watu hapa basi bila shaka pale wa runinga, watangazaji hapa basi wa ma TV kama vile hapa basi bila shaka pale watu yani ni maripota watu tofauti tofauti. Alright, wamekuwa wakichangia sana na kudai hapa basi ile tabia imeharibika zaidi. Mwanzo unapata hapa basi mpaka watoto wadogo wa primary school, watoto wa high school, hapa basi wanafunzi wa chuo kikuu wanalazimika kucheza zile filamu.
नहीं है।
Na ndio sababu hapa basi jamaa wetu unaona huyu ndio jamaa risari kwenye sinema Ajay Singh.
कि किसी
Ajay Singh aliweza kusimama kafahamisha mduzi yenyewe hapa basi, ingawaje tulikuwa tunapanga rally, lakini hili jambo limekuja hapa basi kuwa ni jambo ambalo limepita mipaka. Mwanzo watu wengi ambao wanacheza hizi filamu za pornography, hizi filamu za tabia baya, akaambiwa hata na mdozi mwenzake, abande hii mtu ukisikia akisema afanya gesi, hiyo gesi imeharibika, kwa hivyo wacha afanye hii mambo tuone venye hii kitu itaenda, kwa sababu sasa hii mambo itaharibika. Ikisemekana ati watoto wadogo wanacheza hii pornography, hii ni kitu ni tabia mbaya. Jamaa wetu akadai apatiwe hiyo operation, aweze kudila basi na ile kesi, aweze kudila na ile kesi. Baada ya siku moja aliweza kufika kwa ofisi na akadai yeye ako na uhakika hapa basi mwenye ambaye anafanya hii biashara, mwenye anashughulika na hii biashara sio mwingine ni huyu hapa basi jamaa kwa jina la Sudama Pandey. Elewa, Sudama Pandey nimeshafahamisha basi jina lake original ni Mukesh Rishi. Mukesh Rishi anakaa upande wa London, ingawaje yeye amechomoka upande wa India.
Sudama Pandey जो इस वक्त लंदन में है। सुदामा पांडे लंदन से ऑपरेट करता है। इस आदमी का खेल खत्म करने के लिए मुझे लंदन जाना होगा। And we need the full cooperation from the British government.
Ile kitu tunataka hapa basi ni munitume upande wa London.
मदद के लिए हमारे फॉरेन ब्रांच की
Jamaa yetu alifahamishwa hapa basi tutakusaidia kama utaweza kukamata huyu mtu na ile hiyo tabia iweze kuisha hapa basi wewe tumekupatia ruhusa, elekea upande wa London. Fika London, ng'ang'ana ukamate huyu mtu, tafute evidence na jamaa awekwe ndani ili tukomeshe hapa basi hii tabia ya kucheza filamu za tabia baya sana, tabia baya. Yani watu wana imagine watu wanafanya tabia baya alafu inarekodiwa na video.
Hiyo ni tabia baya sana. Tuchomoke ara hizo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja na kupeleka na kuhurumia sana. Mwanzo najua nyinyi wote hapa hamjaienda upande wa London, kwa hivyo sasa nawachukua na nawapeleka moja kwa moja hadi kule upande wa London, bali tunakuja kumpata manze kwa jina la Sapna. Sapna mwenyewe ndio huyu. Sapna ako upande wa London, lakini akiwa upande wa London alianza kukumbuka story kuhusu mpenzi wake. Sikiza mtazamaji, Sapna ni manzi, jina lake original hapa basi ni Mehadofia. Sapna akiwa upande wa London alianza kukumbuka, huku ungemtazama kwenye mwanzo mwanzo salimu kuna basi ni mtu ambaye anabwaga machozi. Alianza kukumbuka story kuhusu mpenzi wake, na mpenzi wake ni jamaa wetu hapa basi bila shaka para ukipenda Arjun Singh. Huyo shasha, huyo ndio boyfriend yake. Sasa manze ni kukumbuka na kumbuka venye walienda kwa hoteli kabla manze hajaenda upande wa London. Manze ako London, lakini anakumbuka boyfriend yake kwa jina la Arjun Singh ambaye walikuwa naye upande wa India. Anakumbuka akiwa kwa hoteli na kadhalika.
और वो भी ACP.
Akaendelea kukumbuka venye ambavyo hapa basi bila shaka pale walikuja kubonga na Arjun Singh, huyo manze kwa jina la Sapna. Akakumbuka venye ambavyo aliweza kubonga na venye aliweza kumfahamisha kwamba na kwetia anataka kwenda upande wa London. Mwanzo hapa basi kuna kampani fulani ambayo inafanya hapa basi inafanya watu waweze kuwa famous. Yaani unapigwa picha, picha zako zinaanza kuuza hapa basi bila shaka pale ma magazine, unaanza kufanya advertisement hapa basi ya bidhaa za beauty. Unaona, unakuwa wewe hapa basi picha yako itawekwa pale kwa vitu za product za Best Ready. Unaona vitu kama hizo. Kwa hivyo alikuja kumfahamisha basi yeye anataka kwenda upande wa London. Hapa basi kupigwa picha, kisha picha zake ziweze hapa basi ku advertise kwa makampani.
ठीक है, अब जाओ।
आज
Arjun Singh akamwambia hapa basi bila shaka pale, mimi sitaki uende, lakini juu wenyewe hapa basi unaweza enda hapa basi uangukie utajirike. Wewe nenda tu. Hii haya yote mtazamaji sikiza, haya yote manze kwa jina la Sapna anakumbuka. Kukumbuka kwa Kiingereza wao husema remembering. Unaona? Kwa Kimasai wanasemaga mayoro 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 dogiting gutetik. Unaona? Hiyo sasa ni kumaanisha ni mtu ambaye anakumbuka. Sasa ni kukumbuka haya yote anakumbuka. Manze akaendelea kukumbuka mpaka venye alikuja kumuaga mamake. Unaona? Manze alikuja kukumbuka venye ambavyo alikuja kumuaga mamake. Sasa hii yote anakumbuka Sapna akiwa London.
जाने
Akakumbuka venye alikuja kuambia mamake anaenda. Unaona?
अजीब
Kuambia mamake basi yeye anataka kwenda upande wa London.
मत जा बेटा, मेरा दिल घबरा रहा है, प्लीज।
Yote anakumbuka.
माँ मैं कहीं से पास
Kumbuka venye hii yote sasa nakumbuka. Nakumbuka venye alibonga na mamake. Mamake anamwambia oye, sasa mtoto wangu hapa basi unaenda London na hapa basi itakuwaje? Lakini akamwambia mamake yenyewe yeye lazima aweze kuelekea upande wa London. Mwanzo hapa basi London maisha ni Ulaya kule. Unaona? Aya, asante sana. Na basi hapa basi akaendelea kukumbuka. Kukumbuka ndio nakwambia hapa basi watu tuseme kama walio wanasema hiyo ni kiwalia kusema kukumbuka. Unaona? Nasema hii sasa ni kiwalia kusema kukumbuka. Sasa Manza akaendelea kukumbuka vyenye ambavyo wakati ambapo hapa basi aliweza kufika upande wa London, alianza basi kupigwa picha. Mwanzo hii ni kitu aliweza kufanya application, yani aka-apply, akauliza na akafaulu na akafika hapa basi akaitwa invitation letter, na sasa ako upande wa London. Wakati alifika upande wa London basi alikuja akapigwa picha. Aliweza kupigwa picha sana hapa basi bila shaka pale na hawa Danish Brothers. Danish Brothers. Halikadhalika basi Danish Brothers wanafanya kumbe wanafanya kazi hapa basi na Sudama Pandey. Manza akapigwa mapicha stari kama hiyo. Sudama Pandey nimekwambia basi ni Mukesh Rishi. Alright. Danish Brothers ndio hawa.
Waiting for you.
Maridadi. Kisha sasa akafahamishwa aende abadilishe mavazi lake. Hapa ndipo mademo anakuja kubadilisha manguo. Na elewa mtazamaji, kubadilisha nguo lazima utoe nguo zote. Waswahili husema kuoga ni kuvua nguo. Kwa hivyo pia kubadilisha nguo lazima utoe nguo zako zote, ikiwemo woluwalo. Woluwalo. Unaona? Ikiwemo woluwalo lazima uweze kuvua. Lazima uweze basi kubadilisha kitu kama vile sondolia, sondolia, sondolia. Unaona? Sondolia.
Unaona? Kwa hivyo vitu lazima uvae kitu kama vile thon, yani lazima uvue nguo zako zote alafu sasa uweze kuvaa nguo zingine. Kwa hivyo Manzi alikuja akavua mavazi zake zote hapa basi na akavaa zingine. Lakini yule manzi ni mrembo sana. Unaona? Yule manzi ni dem ambaye ni mrembo sana. In fact dem kama huyu anafaa tu kuwa dem wa DJ Afro, lakini haisuru basi. Haya, dem akabadilisha mavazi na kadhalika. Baada ya kupigwa picha, sasa manzi alikuja kuonyeshwa picha zake. Cheki, Sapna.
Oh, Sapna!
Sapna! Unaona hapa basi mpaka Mukesh Rishi mwenyewe ako area. Mukesh Rishi. Sasa Sapna ikiwemo mamanze mwingine basi alikuja kuonyeshwa picha zake. Lakini alistuka. Mwanzo kumbe pale alikuwa anabadilisha mavazi. Kulikuwa na kamera yenye imefichwa yenye hakuona. Sasa kumbe kuna picha zake mpaka akiwa uchi.
This is all wrong.
This all wrong. Akaambiwa what is wrong? Sisi hapa tunataka picha, hebu angalia kama huyu anaweza tuonesha nyonyo zake. Wewe. Salala. Manza kamba huku inakuaga namna hiyo. Na wewe ni mrembo. Hizi ni nyonyo. Hi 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 hi. Akaambiwa sasa hizi picha lazima tuweze kuweka kwa internet, lazima ziweze kuwekwa kwa Facebook, lazima ziweze kuwekwa kwa kila sehemu. Sasa Manze hataki hivyo. Manze hataki hivyo mwanzo. Hiyo sio ilimleta hapa. Plus yeye ni mchumba wa mtu. Yeye ni girlfriend wa mtu. Unaona? Yeye ni mchumba wa mtu. Lakini atafanya nini? Na ukifika hapa, haya cheki mwingine hapa nataka kukunia. Haya, ukifika hapa unapatia na passport na document zako zote. Wololo yaye. Aisuru. Na mtazamaji, nataka ujue haya yote Manzi anaendelea kukumbuka. Alright. Sasa Manzi akiendelea kukumbuka hapa basi venye ambavyo picha zake sasa ziko na hawa watu. Unaona? Hawa watu wako na zile picha zake. Na mamanzi wengine hapa basi wanakujaga raizi. Kuna wao ambao wamejitolea, unakuja unavua mavazi ara za nyowizi, unadansa ili kisha kuweza kufurahisha watu. Na kumbe Waingereza wanapenda sana hapa basi bila shaka pale mamanzi wa Kihindi wanapenda sana hapa basi Indian women. Kwa hivyo hapa basi huyu Mukesh Rishi anadai hapa basi zile picha lazima ziweze kuchukuliwa. Mbali na kuchukua picha, yeye huwaga anacheza pornographic, yani picha za tabia mbaya, tabia oza. Haya, alright. Sasa wakakuja kupigwa picha zingine. Unaona? Lakini sasa Sapna akiwa hapa yeye anadai hapa basi hataki mambo. Uko na mpovua nguo zote. Tuonyeshe mokanya wa nyonyo. Yaani nipples. Tunataka kuona mokanya wa nyonyo. Sasa lazima uvue mavazi bana. Wacha kufunika. Sasa tunakuja kuchukua nini? Eh? Come on. We want to take sexy pictures. Tunataka sexy pictures. Come on. Unaona hapa basi bila shaka pale wako hapa wale Danish brothers pamoja na Mukesh Rishi. Wanataka zile picha, lakini Manzi hataki. Sasa Manzi alikuja kubonga hapa sina hawa Danish brothers, akawaambia tafadhalini nisaidieni, manake mimi hizi picha nimepigwa siwezi nikataka zifike nyumbani. Mwanzo kwanza mamangu akaziona atasema nini? Mchumba wangu akaziona atasema nini?
पास
Ha? Nitafanya nini?
तो जा नहीं सकता, और without visa अगर London police ने तुमको पकड़ लिया।
Manza kambo, sasa unajua sisi ndio tuko na kila kitu yako. Na ukitembea tembea hapa London bila passport utakamatwa na utaitwa terrorist. Hivi ndivyo wa Britons wanafanyaga. Sasa utafanya namna gani? Manza kuambia tafadhalini nisaidieni tu, mimi ile kitu nataka tu hizo picha na makamera. Tafadhali niende nazo. Tafadhalini tu, mpaka kwanza zenye mlinipiga nikiwa uchi, nikiwa sina hata suruali. Tafadhali hizo nataka tu munipatie. Akamwambia ni sawa, tutakupatia. Lakini sisi tunataka kumdouble cross mdozi wetu, tumuitishe pesa mingi zaidi. Na kumdouble cross pengine tuwe na evidence ya kuonesha ile kazi chafu yenye anafanyaga. Na juu wewe anakupenda sana, na ukikubali kwenda kuingia kwa bedroom yake, wewe tu ndiye mtu ambaye anaweza kubali uingie kwa bedroom yake, juu ametuambia mara mingi sana tukwambie anataka kulala na wewe. Sasa wewe ujitolee uende ulale na yeye. Ukilala na yeye, yeye asubuhi na mapema anaamkaga anaenda maombi. Uingie kwa laptop yake, udownload document zote zake. Tukiwa nazo tutamshtua, tutamstaki na atatupatia pesa zote zenye tunataka. Juu sisi tunataka kumdouble cross. Kwa hivyo ukuje na CD yenye imebeba evidence yote ya kumweka ndani, utupatie, ndio tuwe tunamtisha nayo. Sasa hapo ndipo Manza akakubali.
Naona yote ni kukumbuka, alikuwa anakumbuka. Sasa hapa ndipo amemaliza kukumbuka. Amemaliza kukumbuka sasa, kukumbuka imeisha. Sasa manze alienda akalala. Na sio kulala ati kulala venye unaweza enda ulale tu hivi. Ina maana alienda akalala na yule hapa basi bila shaka pale yule mzee kwa jina la Mukesh Rishi. Na wakafanya tabia baya sana. Wakafanya tabia baya oza. Bas na akapata ile CD. Manzi akapata ile CD yenye alikuwa ameitishwa na wale Danish Brothers. Tuchomoke kwa Manzi. Sasa hiyo yote Manzi alikuwa anakumbuka akiwa London. Hiyo yote nikukumbuka alikuwa anakumbuka. Hebu sasa tuchomoke ara za hizo, tukuje kupata watu wengine hapa basi bila shaka pale na wao ambao wanachezaga filamu. Huku ni upande wa London. Sasa hapa kuna filamu inachezwa. Sasa hii mtazamaji ni filamu inachezwa. Unaona? Hii ni filamu inachezwa. Huyu Manzi anajulikana kama vile Natalia. Unaona? Natalia. Natalia alifaa kucheza hapa basi bila shaka pale mchezo wa kuvamiwa na wakora na auawe. Natalia. Alright. Unaona? Hivyo hapa basi bila shaka pale akachukua kisu akajifanya amemdunga na kisha hapa basi akapaka nini? Akapaka tomato. Alright. Tomato sauce. Lakini sasa Natalia hajui kukufa. Sasa cheki mtu alidungwa anafaa kukufa. Sasa hawa ni watu wanacheza filamu. Anafaa kukufa. Unaona? Anafaa kukufa. Hii ni filamu wanacheza, unaona wamejipaka paka basi tomato sauce. Wololo yaye. Wa, lakini sasa wanacheka. Wanacheka kwa sababu huyu Natalia hajui kukufa. Unaona? Sasa waliboeka. Mpaka akamuuliza, when will you learn to die? Unafaa kuwa umekufa. Ai, ni ulimu. Hapa kuna jamaa kwa jina hapa basi bila shaka pale Rahu. Rahu ndiye director wako na manze fulani kwa jina la Amu. Hali kadhalika bishi na manze mwingine kwa jina la Ati Chabaria.
It.
यार इसे मरना नहीं आता यार, कोई इसे मरना सिखाओ। हाँ।
Huyu ndiye Amu. Haongeagi lakini anasikia na anaona. Amu. Jina lake original basi ni Amisha Patel.
आ जाइए।
Yeah.
Hali kadhalika hapa basi huyu naye mwenye wako na yeye ni jamaa kwa jina hapa basi bila shaka pale Rahu. Rahu alimuita huyu hapa basi bila shaka pale manze kwa jina Natalia, anamwambia hajui kukufa. Hajui kukufa. Sasa anaulizwa kwa nini hujui kukufa? Mbona hujui kukufa?
Just die.
Yeah, but I never died before in a movie.
Kamwambia mimi sijai kufa. Sasa nitajuaje kukufa? Ai, akaambiwa sasa wewe huwezi kuendelea kucheza sinema.
Stabs you.
Huwezi kuendelea kucheza filamu. Aya, kumbe sasa hapa kuna sehemu fulani basi hii ni area ya studio. Walikuja wakafahamishwa wakati wao wa kucheza filamu umeisha. Mwanzo kuna watu wengine wanataka kucheza filamu. Sasa hawa nao Madanish Brothers wanachezeaga hapa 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 ndipo waga wanakuja kuchezea filamu zao. Lakini wao wanachezaga hapa basi pornographic. Kwa hivyo unaona hapa basi bila shaka pale Rahu, Amu na Arte Chabaria walifukuzwa. Danish Brothers na wao ndio hawa. Sasa walikuwa wamekomboa kuanzia saa hii ni masaa yao ya kucheza filamu zao. Alright. Hawa basi wakachomoka. Huku Amu haongeagi.
Yeah.
Sasa anaenjoy venye ambavyo Natalia alishindwa kukufa.
कैसे कह रही थी ना, I want to get into the skin of the character.
Yeah, और देखता क्या है?
Sasa anasema Natalia alishinda akisema nataka kucheza sinema, nataka kucheza sinema. Akipatiwa pahali ya kucheza anashindwa kukufa. Amu kumbe alikuwa amesahau bidhaa zake. Amesahau koti lake. Amu haongeagi.
का जैकेट अंदर भूल आई है।
वाह, वो Jack
Amu haongeagi, lakini ni sistake Arte Chambaria. Kwa hivyo Arte Chambaria anajua kila kitu chenye ambacho basi huyu Amu anamaanisha.
सुनाना है।
ठीक है तो मैं जा रही हूँ। चलो 2 मिनट में आ जाएंगे।
अपने इस डाउरी गिफ्ट को कभी तो अकेला छोड़ो यार।
Ya, jacket ni yake, unampeleka kwenda kutafuta jacket ya nini? Amu akasema ni sawa basi, wacha mimi niendee jacket yangu, nyinyi nendeni nyumbani. Huyu hapa basi bila shaka pale Rahu wakiwa na Arte Chambaria wanakuwaga basi ni wapenzi. Mbali na kuwa ni madirector kwa ile filamu, kwa kucheza filamu hapa basi wao ni wapenzi. Alright. Kwa hivyo ilibidi Amu aendee jacket yake peke yake kwa zile mastudio na bidhaa fulani ambazo alikuwa amewacha. Amu pia kwa ile industry ya kucheza filamu hapa ni upande wa London. Sasa aliwaacha nao akina hapa basi bila shaka pale Rahu wao wakaenda nyumbani. Sasa Amu akakuja kuchukua bidhaa zake. Lakini kidogo hivi studio ikafungwa na Amu ako ndani. Studio ilifungwa na Amu ako ndani. Makosa. Mwanzo wenye sasa wanakuja kuingia kwa studio wanachezaga pono. Yani zile movie za tabia baya sana, tabia oza. Hizo ndizo filamu ambazo wanachezaga hapa. Sasa.
Sasa milango ilifungwa, na ajabu ni kuwa hawa watu hawalipagi watu wakuja wacheze hizo filamu, wanakulazimisha. Unaona? Na ndio sababu naona basi kumefungwa stara kama hiyo. Aya, alright. Amu amefungiwa, maskini wa Mungu, na hajui kuongea. Sasa anajaribu kupiga makofi amuite yule soja, lakini wapi, soja ameshachomoka. Ulolo yaye. Amu atafanya nini sasa? Amu atatenda nini? Ikabidi sasa niagojee mpaka asubuhi. Lakini pia kuchomoka hapa basi bila shaka pale upande wa Mumbai India, ameshafika tayari upande wa saa bila shaka pale wa London. Jitu na Jamari starring kwenye horror cinema. Ukipenda hapa basi bila shaka pale Ajay Singh.
Mumbai.
Ajay Singh. Jina lake original ni Sunny Deol. Gaidi naye Mukesh Rishi ndio huyu. Akuwa kwa klabu lake ndilo hilo. Ibi klabu lake basi anatakaga kuwe na mamanzi wa kutumbuiza watu, basi ma strippers design kama hii kwa lile klabu lake sasa. Na bado yeye sasa ndiye anauzaga filamu za pornographer. Ololo yaye. Sasa jamaa wetu Ajay Singh alipatiwa mwanapolisi ambaye watakuja naye kama partner yake. Yule mwanapolisi jina lake ni Vikram. Kumbe Vikram ni ndugu wa karibu na tena rafiki mkubwa zaidi wake huyu Mukesh Rishi. Kwa hivyo wakati ambapo Ajay Singh alifika upande wa London, Vikram akampigia Mukesh Rishi simu na akamfahamisha ajichunge na ajichunge sana tena zaidi, na kabla hajajichunga ajichunge sana, kwa sababu Ajay Singh ako hapa na amekuja kumweka ndani. Sasa ni kitu ambacho Vikram alifahamisha Mukesh Rishi. Mukesh Rishi ndio huyu. Kwa hivyo Mukesh Rishi akadai hapa basi atakabidhiana na Ajay Singh. Mwanzo Ajay Singh hawezi akamzuia kuendelesha hapa basi biashara zake huku upande wa London. Sasa
London तो यहाँ है man.
anadai hapa London basi maisha ni mzuri, kuenjoy life, kujinice. Sasa kama kuna mkora mwingine na yeye hapa basi ni huyu mzee kwa jina la Rahu. Rahu alikuja na demu yake akamwambia, sikiza, kuna character ninatafuta, kuna demu nataka kujifunza kuact. Sasa nataka kwenda kumfunza script yake. Haya, huyu jamaa anakuaga mkora. Huyu jamaa ni mkora venye hujawahi ona. Unasemaga Joyfrey Mutage upande wa ukora unakosea. Huyu ni mkora nambari 1. Kwa nini? Sasa yeye ni director wa filamu. Na ili kujua kucheza filamu basi lazima upewe mawaidha. Kwa hivyo kuna mzee fulani anataka mtoto wake afunzwe kucheza filamu. Unaona? Huyu mzee sasa anataka mtoto wake afunzwe kucheza filamu. Kwa hivyo mtoto wako huku ndani ya nyumba na sio mtoto, yani ni msichana wa huyu mzee.
का
Unaona? Ni msichana wa huyu mzee. Kwa hivyo Rahu alikuja kaambia mzee, sasa unajua mtu akifunzwa kucheza filamu anafaa kuwe peke yake. Kwa hivyo wewe mzee ukae hapa niende nifunze ule msichana namna kucheza filamu. Unaona? Haya, sawa sawa. Sasa Rahu akakuja. Rahu kuona kale kademu ni kasupu, akaambia dem, sasa wewe nataka kukufunza part ya mapenzi. Unaona? Wewe utacheza sinema pahali ya mapenzi. So lazima unionyeshe venye ambavyo ukifika ni kucheza filamu pahali ya mapenzi, venye ambavyo unaweza penda mtu. Ukaribie mtu, umuguze tena, umuguze ndevu, umpapase iromo, umpapase. Sasa ati sasa ni kufunzwa kucheza filamu. Hey, walala yaye.
Helps you.
Ai, kuna watu wanakuwaga na tabia kama hizo. Watu kama Nyasiribwi tabia ni kama hiyo hiyo tu. Haya, sawa sawa. Sasa jamaa wetu ameshafika upande wa London basi na aliweza kukaribishwa na wanapolisi wa London.
Thank you. All the best.
Wishing you all the best hapa basi upande wa London kukabidhiana na kukamata magaidi. Lakini kuna kitu moja, Ajay Singh hajui Vikram ni msaliti. Oye. Sasa manze namba yenye ako nayo offhead ni ya huyu Rahu. Na Rahu na yeye ati ni kufunza manze acting.
और करे।
Sasa anapigwa simu hawezi shika kwa sababu sasa ati anafunzana acting. Mbona asifunze manze namna ya kugogwa? Unaona? Unaendelea namna hiyo, hivi ndivyo utakuwa ukicheza filamu. Teremsha mkono, teremsha mkono. Oye. Sasa Amu alipiga simu zaidi ya 10.
Wala Rahu hashiki.
पता लग जाए।
Upande mwingine naye Agent Singh akadai hapa basi as far as ako hapo upande wa London, huyu jangili kwa jina la Mukesh Rishi lazima aweze kukamatwa na kuwekwa ndani, wala sio hivyo aweze kumaliza. Mwanzo tabia zenye ambazo anafanya ni tabia mbaya zaidi. Mbali na hivyo, jamaa wetu anadai mpenzi wake alikuja huku upande wa London na hajui ni kwa nini hapa basi hawajaonana. Kwa hivyo anadai lazima ataweza kumpigia mawasiliano, ingawaje hataki kumsumbua, lakini anadai lazima ataweza kumpigia mawasiliano, na akaapa lazima atamweka ndani hapa basi Mukesh Rishi. Ameapa lazima atamweka ndani Mukesh Rishi. Amuna ya kuwa ametulia, akasikia kule kuna watu. Ni nani? Sapna. Sapna tuliona akilia kwa gari. Kwa nini alikuwa analia? Mwanzo alilazimika kwenda kulala afanye mapenzi, aguswe ululu na Mukesh Rishi ili apate nafasi ya kuingia kwa kompyuta yake na kudownload evidence yenye inaweza mweka ndani Mukesh Rishi, ndivyo aletee hawa wana Danish Brothers. Sasa aliwaletea. Kwa nini anataka kuwaletea? Kwa nini alifanya hivyo? Ili apatiwe picha zake zote zenye alipigwa akiwa uchi. Unaona, hii ni CD yenye iko na evidence ya maovu yote yenye Mukesh Rishi amewahi fanya na biashara zake zote. Wale Danish Brothers wameipata. Sasa wanataka kuitumia kumtisha Mukesh Rishi ili Mukesh Rishi awapatie pesa. Sasa hapa ni kwa studio. Kumbe naye Amuju alikuwa amefungiwa hapa, akaona kile kitendo. Hawa kaambia Manzi kuna kitu moja tu amebakisha, lazima aweze kurekodiwa akinyanyuliwa na mmoja wao. Manzi akamwambia acha kuniguza. Akaambiwa sikiza, hata wakati mlikuwa mnanyanyuana na Mukesh Rishi ulirekodiwa. Kwa hivyo pia sisi tunataka recording. Hii sio kitu ati unaweza ficha. Manzi akamwambia, si mliniambia nitafute hii? Wakamwambia ndio. Na Mukesh Rishi anakuwa ameweka kamera kwake. Kwa hivyo venye ulinyenyuliwa hapa basi hiyo iko kwa CD. Sasa na sisi pia tunataka unyenyuliwe na sisi wote wawili tuchukue kwa kamera, ili tukuachilie hapa basi bila shaka pale tukupatie picha zako zote. Sasa Manzi akauliza, kunyanyuliwa na nyinyi niwekwe kwa kamera na hizi picha zenye ambazo nimekuja kuchukua, kwani ni nini mbaya? Na mimi niko na mchumba. Wacheni kunifanyia hivyo tafadhalini. Nipatieni picha zangu.
हमें Blue films करने पर मजबूर किया।
Nipatieni picha zangu. Oye.
दल से निकलना चाहती
Tafadhali tunaomba nipatieni picha zangu.
मैं सुदामा पांडे के
Niliwa amua kwa pale bado nasikia kila kitu.
लेकर आ जाऊं तो तुम मुझे मेरे ब्लू फिल्म्स और नेगेटिव्स वापस कर दोगे?
Nipatieni picha tu.
तो please, it's a request, please.
Tafadhali nawaomba. Akamwambia hakuna kitu mbaya tutafanya. Tunataka tu kubali tukunyenyue, alafu tukurekod. Hapo ndipo sisi tunatoaga pesa. Juu najua kazi ni kazi. Kama venye wewe ulikuwa unataka picha, ulikuwa unataka kufanya kazi. Sisi na sisi tunafanya kazi. Bas, we record, record, record nikikulia mundu hapa. Record. Anataka kumrape manzi sasa. Anataka kumrape manzi. Oye. Na mwenzake ana record. Cheki. Maskini manzi. Na manzi ametoka tu hapa basi kunyenyuliwa hapa basi bila shaka pale na Mukesh Rishi, na ikuwa mapenzi yake ilikuwa basi ati ili aweze kupatiwa picha zake na kadhalika. Lakini kidogo manzi alichukua kisu akadai basi enough is enough. Mumenitumia vibaya sana. Manzi akamwambia wacha hivyo. Lazima nitawastaki kwa polisi venye mnafanyia mademu. Lazima nitawastaki kwa polisi. Lakini kidogo sasa walijam. Utustaki. Kilha, sasa hata hatutaki picha yako. Utustaki. Unasema utatustaki. Eh? Unasema utatustaki. Jangili alikasirika, alichukua kisu. Hilo ni kitu ambacho aweza kataka hapa basi iweze kujulikana. Maskini manzi wetu Sapna. Manzi wake Arjun Singh. Mpenzi wake Arjun Singh. Sapna. Kisu. Kumalizwa. Sasa amu uchunge juu wewe uko hapa. Kama wanaua manzi kwa kusema hivi, wewe na umeona wakiua manzi, maisha yako iko wapi? Oye. Akashikilia ya CD ikatoka, ikaanguka ile CD yenye kuna evidence ikaanguka. Ai, manzi akajificha. Wa! Manzi akauawa kabisa. Rrrr. Amu akachomoka. Na ushike jacket yenye ilikuwa imevaliwa na huyu gaidi Ndio ilikuwa na ile CD. Gaidi akaivua akaiweka hapo. Manza akashikilia CD kaanguka. Kwa hivyo CD haiko kwa jacket. Na sasa tayari Sapna ameuawa. Amu ako hapa. Na jangili ana sense kuna mtu. Hata kama hajaona mtu, jangili ana sense. Manza kaingia, jangili akatokea. Wa! Maskini Amu. Sasa jangili ndiye huyu. Anamfuata Amu, cheki. Anafuata Amu. Wololo yaye. Amu akachomoka, akatoka mbio kupiga kona. Jangili naye ndiye huyu. Akachungulia msalani akaona hakuna mtu. Jangili hajaona mtu, lakini dhamiri zinamuonesha kabisa hapa kuna mtu. Amu, milango imefungwa. Amu maskini wa Mungu, milango imefungwa hapa. Oye maskini Amu, atafanya nini wala atatenda? Amu, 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 chunga chunga, ndio gaidi anakuja. Amu kuingia, gaidi tena anatokea. Wewe salala, bahati ya Mwenyezi Mungu. Amu pole pole. Umeona venye hapa basi hawa magaidi wamefanyia yule manzi, pia wewe unaweza ukafanywa vivyo hivyo. Jangili tena kutokea manzi akawa ameingia hapo. Tena jangili ndio huyo. Wa kaingia hapa basi kwa ile studio. Nyuma ya manzi gaidi ndiyo huyo. Gaidi akikuja kuzunguka, Amu anazunguka anakuja nyuma yake. Cheki. Inda upande wa nyuma sasa. Wewe jangili ni ai, itakuwaje hapa? Itakuwaje nasikia hapa basi kuna mtu. Kidogo. Manzi pita, jangili tokea. Ai. Haiwezi kuwa ni umbu. Hakuna umbu kubwa namna hiyo. Manzi akajificha tena. Manzi akachomoka. Jangili ndiye huyu. Tena manzi akatoka mbio mbio. Na uchunge sana hapa kuonekana mwanzo jangili bado hajakuona. Ni kususpect na sasa kidogo. Manzi akasikia ule gaidi mwingine naye ndiye huyu. Akapanda upande wa juu. Wa wale Madanish brothers. Ni nini? Ai, mimi na suspect hapa kuna mtu, tuna suspect hapa kuna mtu. Ai, itakuwaje? Wakapanda mpaka upande wa juu. Wale Madanish brother. Mmoja anajulikana kama vile sasa Muketiwari, mwingine anajulikana kama vile Amuri Sharma. Naona? The Danish brothers. Manza kwa upande wa juu stara kama hiyo amejificha. Wow. Ai, wakasensa kwa hapo. Lakini huyu akaambiwa hapa hakuna mtu. Hapa ai, nadai mimi dhamiri zina umeona mtu hapana. Na sense kuna mtu. Twende tuangalie juu.
तो ढूंढते,
Na sense hapa kuna mtu, twende tuangalie juu. Anaambiwa kama kuna mtu tungemuona.
ऊपर से शुरू करते,
Haya.
ऊपर से सब कुछ
Kama kuja kucheki na dai kama kuna mtu angekuwa tumemuona. Woi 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 woi.
अरे उस लाश को भी तो ठिकाने
We, mwili ya huyo demu mwenye tumeua, si twende tutoe?
नहीं है।
Sema hapana, hapa kuna mtu ameona tukifanya mauaji. Lazima kwanza tuweze kukamata huyu mtu. Akaambiwa hakuna mtu.
Good boy.
Hai, Manza akaponea. Naona? Manza akaponea. Hapa basi Amu akaponea stara kama hiyo. We, sasa ni kuteremka, anatafuta mbinu na namna venye ambavyo ataweza kuchomoka hapa. Maskini manzi wetu Amu anatafuta mbinu na namna ya venye ambavyo ataweza kuchomoka raizi. Amu pole pole tu. Bye bash. Haya, upande mwingine basi naye jamaa wetu amefika upande wa London. Alikuja akapata pahali kuna uzao wa pornograph kwa duka. Hey, hii zote ni pornographic movie. Mtaniambia mnatoaga wapi? Nikuuzie ya Waafrika, Roko ama International? Nogo, hati ya Waafrika. Hizi vitu mnatoaga wapi?
को blackmail
Hizi vitu mnatoaga wapi? Na hizi zenyu ziko na tabia mbaya sana. Manake hata wale watu mnapiga picha na wenye wanacheza filamu sio watu ambao wanafanya hivi kwa kupenda. Mnalazimisha watu. Mnaweka makamera kwa choo, mnaweka makamera kwa nyumba za massage, mnaweka makamera sehemu ambazo hazifai. Hizi ndizo tabia zenye mnafanya. Mtaniambia. Sasa jamaa mmoja alikuja kuelezea ukweli wa mambo.
Main आदमी का नाम तो नहीं पता, लेकिन ये सब सीडीज हमें 7 mate millennium club से मिलती है सर। उसका मैनेजर हमें सप्लाई करता है।
कहां मिलेगा?
Sir, Leicester Square.
हे भगवान,
Akaelezea pahali ambapo wanatoaga. Haya, sasa naye Adi Chabra alikuja kuchukua bwana yake. Akapata hawa wamenyenyuana. We, nini unafanya? Ah, my dear. Sasa sitaifunza mtu namna ya kucheza sinema. Kaambia mtu anajifanyaga hivi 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 unajifanya. Sasa unaona utaendelea hivi hivi na utakuwa mcheza filamu mzuri sana. Otherwise, thank you. Umeendelea vizuri. Jamaa ameshinda akikulia mundu, anajifanya ati ni kumfunza. Baka amesahau kufunga shati. Wacha sasa hapa basi Arte Chambari ya cheki aone Amu amepiga simu 10.
Studio से?
Kutoka kwa studio amepiga simu 10. Kwani ulikuwa unafanya nini? Ni kazi hapa, kulikuwa na kazi ya kufunza mwanafunzi. We, my dear, hiyo style ni tamu sana. Eh? Ati unasema nini? Anamwambia anajua kucheza sinema. Kai, sasa hivyo ndivyo sinema inachezagwa. Oh, ye mobi. Sasa alikuwa amekuja kufunza kucheza sinema na ni kunyanyuliwa tu, amenyanyuliwa. Haya, Amuna yeye akaona mwili wa yule dem umefungwa na paper bag. Maskini wa Mungu, ukakuja ukatupwa kwa takataka. Pale kuna takataka, hapo ndipo manzi alitupwa. Haya, Amu bado anafuata. Tafuta namna venye ambavyo ataweza kuhepa. Amu sasa. Pole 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 pole. Amu chunga. Chunga ndio hawa anarudi. Kajificha yeye. Tena kwenda kuingia hapa kumefungwa. Amu maskini wa Mungu. Tena kwenda kuingia pale pengine kumefungwa. Oye, Amu na wanakuja. Amu maskini wa Mungu. Akajificha kwa zile mapepa bag. Paro alitupa ule mwili. Amu alikuja akajificha hapo.
के बाद इंसान
Unaona? Ilikuwa wanatupa takataka mingi ili ule mwili utachukuliwa pamoja na zile takataka. Unaona? Kwa hivyo takataka zote wakazitupa hapa pamoja na ule mwili wa yule manzi. Inda. Mpaka manzi wamemkata kichwa. Kichwa kimekatwa kikawekwa kando. Haya, na Amu ako hapo. Akatingiza vitu. Bas. Wakasikia kabisa kabisa hapa kuna kitu. Mulika. Ai, we, hii sio nywele ya mtu ako uhai. Chungulia. Akichungulia wanaona Amu, alafu wanaona kichwa cha yule demu. Ah, we ni yule mtu tumeua. Ni spirit yake ndio wakati inaenda. Hai, haisuru. Amu naye badala wagojea waende kabisa akaamuka. Kuamuka ati ni kutoroka cheki. Ati ni kutoroka pole pole, akagusa hiyo, ikaanguka. Kuanguka. Hey! Nagugaga. Nilikuwa tunasema hapa kuna mtu. Nilisema tu hapa kuna mtu. Nilisema tu. Sasa Amu maskini wa Mungu ameonekana life and cash. Wakawasha mataa kwa studio sasa. Na sasa Amu ameshuhudia wakiua. There is no way wanaweza wakamwacha. Mwanzo ameshuhudia life life wakifanya mauaji. Amu pelekwa mbio mbio shasha. Oye. Mbele yake, nyuma yake, maskini Amu. Wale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 . Amu pelekwa mbio mbio. Amu. We. Amu. Amu. Wako wawili, ako peke yake. Anajaribu kuwachenga. Amu anawachenga kidogo. Akagongwa chini. Akaangukia makoton fulani. Sasa ni kuteremka mbio mbio waende wamuue haraka haraka. Oye Amu. Maskini wa Mungu. Kuja kibande hii. Na wanajua vizuri zaidi haongeagi, lakini anasikia na anaona. Lakini kwenda kumuua right on time. Arte Chambari akakuingilia. Amu! Ni nini? Sasa huyu gaidi akajifanya.
Okay.
Oh, ana faint, ana faint, ana faint. Sasa amkausha mikono.
हाथ छोड़ो,
ऊपर से फिसल के गिर पड़ी है।
Wewe leta maji, leta maji, manzi ana faint. Sasa jaribu kuongea.
यहाँ जल्दी आओ। Rahul, Rahul,
Rahu! Rahu harakisha.
आप जाकर
Okay, fanya hivi. We nenda utafute ambulance ukuje tupeleke huyu msichana wenyu hospitali. Tafadhali kimbia. Sema mkausha mikono. Ana faint, ana faint.
हाथ पकड़ रखे।
Sasa Amu amekaushwa ili asiongee. Okay, wacha niende ambulance, alafu nikuje, alafu tukupeleke hospitali. Ai, ai, hapana.
Chabari akaona hapa, hebu muachilie mikono.
मैंने कहा छोड़ो इसके।
Hebu muache mikono, muache mikono.
What happened, baby?
Ni nini imehappen? Huyu kuua mtu.
इसका
Huyu ameua mtu.
Rahul, Rahul, Police को बुलाओ।
Rahu kuja. Kuja twende polisi. Huyu akajua sasa sio kuzuri. Kusikia polisi wameitwa, akapiga yule polisi msaliti, akamwambia polisi wakiitwa wewe ukuje. Useme wewe ndio polisi mwenye unaweza patikana. Basi. Sasa manze haongeagi. Mwenye anaweza kuinterpret chenye ambacho manze anasema ni sistake. Unaona? Sasa manze anasema hawa watu waliua mtu.
Yes, of course.
आपने अपनी रिपोर्ट में ये कहा है कि जिस लड़की का मर्डर हुआ है अपनी जान बचाने के लिए उसने काफी स्ट्रगल किया था, लेकिन यहाँ ना तो कोई खून है और ना ही कोई कत्ल के निशान।
Sir actually वो हम अपनी फिल्म के मर्डर सीन की
Ya, sisi tulikuwa tunacheza filamu. Manze akasema hiyo sio filamu. Huyu amekuwa mtu kwenye industry ya filamu. Kwa hivyo anajua vizuri zaidi kucheza filamu na kuua mtu.
Film
Akaambiwa ajui, sisi tulikuwa tunacheza filamu. Mimi niliona vizuri. Vizuri sana.
नहीं है madam.
Officer, come on, I can.
Officer, come on. Huyu demo anasema ukweli.
इसे कभी
Sasa waliamua kudanganyana ati kweli kabisa ni filamu walikuwa wanacheza. Haya, cheki maneno. Wale Danish brother mmoja wao akachukua nini? Daga. Aya, aya, aya. Akampiga Rahu visu. Salala. Oi. Sasa yule polisi ni haraka haraka kumzuia. Ni roho huyo polisi ni yule Vikram msaliti. Yule mwana polisi ambaye anakuwaga msaliti. Oh my God. Mama mdo. Eh? Oh, oh. Ah. Kumbe ni kile kisu ambacho basi waga kinacheza filamu. Unaona ni kile kitu kinacheza filamu. Kwambia gojeni. Hivyo ndivyo tulifanya. Huyu akadhani tumeua mtu. Eh? Sisi tulikuwa tunacheza filamu. Unaona? Sisi tulikuwa tunatumia kisu ya kucheza filamu. Kisu ya kucheza filamu. Sasa huyu dema akadhani ni kuua tumeua mtu. Hata sisi hatukuua mtu. Sisi tulikuwa tunacheza filamu. Tulikuwa tunacheza filamu. Hala? Manza kaambiwa uko na uhakika uliona wakiua? Akamwambia mimi najua kucheza filamu. Niliona na macho yangu hawa wawili wakiua mtu hawa wawili. Kabisa nikaona, sina kichwa mbaya.
नहीं, उस लड़की के
Mimi sio mgoroki. Akauliza basi kama ni filamu mlikuwa mnacheza, huyo mwenye mlikuwa mnacheza na yeye filamu ako wapi? Mlimuua kabisa akakufa. Mimi naweza wapeleka hata pahali ambapo aliko. Mimi sio wazimu.
देख तो सकती है, इन दोनों ने उसका murder.
Walimpiga visu wakamuua na wakamkatakata.
Relax Rahul,
Rahu, huyu polisi anafaa kuamini venye ambavyo Amu anasema.
Okay, wait wait wait,
Okay, unasema demu aliuawa eh. Tupeleke pahali huyo demu aliuawa. Demu akasema tuende niwapeleke. Hala, kwani ni kesho twende? Haya, twendeni. Amua wapeleke, twendeni basi.
कहाँ है? अरे मैडम कहाँ है आपका सबूत?
Kufika takataka zimeondolewa. Manza kadi walimweka kwa gunia wakamtupa hapa. Na zilikuwa takataka nyingi, saa hizi kwa kidogo. Zilikuwa takataka nyingi eh. Kwa hiyo mnataka kusema ameondolewa eh. Haya, sawa.
Madam
Wacha tuite yule mtu anaondoaga takataka. Mtu wa takataka we. Zile takataka umetoa hapa umepeleka wapi? Takataka zenye zilikuwa hapa umepeleka wapi?
Yes, I picked them up and moved them. I put them in the trash can outside. I'll show you if you like.
Yes.
Okay, twende basi ukatuonyeshe.
अब मीनवाइल इनको अरेस्ट तो कीजिए।
आपकी कहानी में दम है मैडम, लेकिन इसके बिना पर मैं किसी को अरेस्ट तो नहीं कर सकता ना। आप एक काम कीजिए, किसी सुपरहिट प्रोड्यूसर को ये कहानी सुना दीजिए ताकि वो एक सुपरहिट पिक्चर बना सके।
Any problem?
No, everything under control. मैं supposedly looking for a dead body. Yeah, come come come.
Wanapolisi wengine walikuwa gara zenye hizo wanauliza nini ambacho kinaendelea. Lakini wakafahamishwa hapa, hapa basi kuna mwili ambao tunatafuta. Sasa walianza kuchukua zile takataka. Wakafungua ya kwanza. Lazima kichwa cha manzi kiko hapa. Hapa lazima ndipo walificha kichwa cha manzi. Mwaga, hizo ni takataka. Ingine ni takataka. Ingine takataka. Ingine takataka.
Open it.
Bas, fungua hii. Fungua hii. Inakaa ndio hii sasa. Kumbe imewekwa madoli. Manzi akaambia unaona? Wewe uliona madoli zimekuja zikatupwa hapa, ukadhani ni mtu ameuawa akatupwa hapa. Sisi ni filamu tulikuwa tunacheza. Lakini Rahu anauliza huyo mwenye mlikuwa mnacheza filamu na yeye, si mumulete basi mtuoneshe ndio manzi aone kweli yako kufa. Akaambiwa sasa hiyo kazi hatuwezi fanya.
Hiyo kazi hatuwezi tukafanya.
और ये रहा मेरा card.
Kwa sababu sasa mmejaribu kuproof, mumeshindwa. Hakuna mtu aliuawa, hawa watu walikuwa wanacheza filamu. Amu juu yeye ni mwenda wazimu akadhani wameua mtu. Amu akadai ni sawa tu. Lakini Amu ako na uhakika hapa kuna watu waliuawa. Amu ako sure kuna watu wameuawa. Upande mwingine basi hapa mumu humu upande wa London bado jamaa wetu Ajang Singh anaenda kutafuta watu ambao wanafanya hapa basi kucheza zile filamu. La, bado anaendelea kufanya uchunguzi.
सब चले गए।
Alikuja hapa basi kutumwa mpaka kwa studio. Hawa na wao hawana habari ile CD ilianguka. Hawana habari, hawakuona CD ikianguka. Haya, wale Madanish Brothers. Sasa wanadai wewe Mukesh Rishi, wewe tutakutisha, utatupatia pesa zote zenye ambazo tunataka. Utatupatia pesa zote zenye ambazo tunataka. Pesa utatupatia. Ala. Alright. Wakadai sasa wanataka kudili na Mukesh Rishi proper. Amekuwa akiwatumia vibaya. Sasa atawapatia pesa mpaka apende. Wanadai sisi tuko na CD yenye iko na evidence. Huyu jamaa tunamtisha. Hebu kwanza nitoe copy. Leta hiyo CD nitoe copy. Ukae na copy moja na mimi copy moja. Mukesh Rishi tunadili na yeye. Shikai. Woi. Iko. Haya, huyo dem ndiye alikuwa alichukua. Amundi alichukua hiyo. Oh, sasa tutatisha huyu jamaa na nini? Woi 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 woi. Ala la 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 la. Tutamtisha sasa na nini bana? Tutamtisha na nini sasa?
Tom,
Faster faster. Wakapigia informer wao basi kumuuliza pale ambapo Amu anakaga.
नहीं पड़ता कितना भी पैसा खर्च होता है। Please just go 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 go. Oh my God,
Wanataka kujua pahali Amu anakaga. Alright.
बुरी खबर।
Sasa naye Mukesh Rishi alipigiwa mawasiliano. Akafahamishwa Vavara ye, kuna watu wako na evidence yako.
हो गया।
Na sasa wanataka kuitumia kukutisha. Ndipo hapo Mudhi akapiga simu na akadai huyo manze atafutwe mara moja, hiyo CD itafutwe na aweze kuletewa mara moja. Unaona? Anataka ile CD mwanzo. Sasa hata akina Danish hawana ile CD. Mwenye ako na CD ni nani? Mwenye ako na CD ni Amu. Hivyo ndivyo wanaamini ati CD iko na Amu. Alafu sasa huyu mwanapolisi anadiligi na wote. Anabonga na akina Danish Brothers na anabonga na Mukesh Rishi. Nero sasa Mukesh Rishi na Danish Brothers hawaelewani, hawasikizani hata kidogo. Alright.
अभी तक मॉन।
Sawa sawa bishi. Wakati huo huo naye huyu Amu bado ako na stress. Anasema mimi nilishuhudia hawa watu waliua mtu. Sijui nitafanya nini watu waweze kuamini, lakini mimi niko na uhakika. Kumbe ilikuwa gani usiku, it's a Friday na wanataka kwenda out. Unaona? Wanataka kwenda out. Hapa basi bila shaka pale Rahu na Arti Chambaria. Sasa Amu alikataa. Amu akadai ako na stress, kwa hivyo atabakia nyumbani. Niko na mambo mengi sana kwa kichwa. Niliona mtu akiuawa na hakuna mtu ambaye haba anataka kuniamini. Wakamwambia okay, Amu, bakia nyumbani, relax, polea, kaa vizuri, utulize akili, sisi lazima tuende out. Mwanzo it's on a Friday. Wewe Saria, acha sisi tuende. Okay, mimi nitalala basi, nyinyi nendeni. Basi hapo ndipo waliamua kuishia Rahu wakiwa na Arti Chabaria. Wao waliamua kwenda out, Amu akabakia nyumbani.
It's not a problem, but we got to hurry, please. And Amu, we love you.
Take care of yourself, okay? See you, baby.
See you baby, wacha sisi tuende out. Amu akasalia, wao wakaenda out. Amu aliwachwa kwa nyumba, maskini wa Mungu akuwa peke yake ndio huyo. Amu wololo yaye. Magaidi wakapiga simu. Kupiga simu wakaona hapa basi mwenye amepokea hajaongea, wakajua basi Amu ako kwa nyumba.
गूंगी घर पे है।
Bas Amu maskini wa Mungu Ako kwa nyumba na ako peke yake. Magaidi wanataka CD, mwanzo wanaamini yeye ndiye ako na CD. Huku Amu anakumbuka vizuri zaidi venye wale magaidi walifanyia manzi. Cheki. Amu anakumbuka sasa venye ambavyo waliweza kumfanyia Sapna, wakamdunga hadi wakamuua. Oye, anakumbuka hayo, anastuka na ako kwa nyumba, ako home alone, ako peke yake kwa nyumba, anakumbuka haya yote. Maskini, mlangoni kukabishwa. What? Haya, akadhani huenda hapa basi bila shaka pale ni wale akina Rahu wamerudi. Fungua mlango wa kwanza. Aha. Akajaribu kuchungulia, haoni mtu. Yeye naye na ujinga wake akaamua sasa ati afungue ndio aone. Kuchungulia ni majangili. Makucha. Wale ma Danish Brothers wanataka ile CD. Wanataka ile CD. Mwanzo hiyo CD ndio wanaweza tumia tu kumtisha hapa basi bila shaka pale ule gaidi. Wanataka ile CD mbaya mbovu. Wa sanada kujaribu kupigia hawa simu wako rembo. Wanabanjuka tu. Maskini akajaribu kuwapigia simu, magaidi wakavunja mlango. Amu, maskini wa Mungu. Maskini wa Mungu Amu, chukua daga kujaribu kuwatisha. We, nitawatinia. Oh, ye, na hivi ndivyo tu Sapna aliweza kuuawa. Hivi ndivyo tu Sapna aliweza kuuawa. Chunga sana Amu. Chunga sana Amu. Wala la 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 la. Vuka na mlango design kama hiyo. Wale majangili sasa wanavuka na mlango design kama hiyo, akirusha hiyo inakamatwa. Woi Amu. Amu maskini wa Mungu. Where is the CD? CD iko wapi? Eh? Oh, kagonga huyo makaga. Inda. Amu amegonga huyo makaga, tega huyo. Wala la la, na ni ndani ya nyumba sasa. Ni ndani ya nyumba. Mbio mbio. Amu atawagonga na nini? Walimweka katikati sasa. Amu. Amu atafuanya nini maskini wa Mungu? Amu atatenda nini Amu maskini wa Mungu? Hapa kuna machupa. Patwa kofi. CD iko wapi? Wanajua nasikia kampatia karamu. Juu hawezi sema awaandikie pahali ameweka CD. Andika. Badala ya kuandika alidunga huyu na kalamu, cheki. CD iko pahali ambapo umedugwa. Paka huyo kichwa. Kisha Amu. Santa. We, Amu sasa anaumia design kama hiyo. Walele yaye. Manda Danish Brothers wamekasirika sasa. Danish Brothers. Amu mkeka kavurutwa akategwa akawekwa chini stara kama hiyo. Wa patwa teke. Amu maskini wa Mungu nako pekede wa kofi. Maskini wa Mungu Amu wo kile wadundi akaangukia basi bila shaka pale toxic gas akapulizia hawa, ukipuliziwa lazima ufenti. Akapulizia na akagonga huyo huyo naye kwenda kumdunga ile toxic gas basi kafanya afenti. Cheki. Shalala akafaint. Wa wololo yaye. Sasa manze hapa basi bila shaka pale ni speed speed kuchomoka shasha. Kuchomoka shasha. Wala la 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 la. Mbio mbio. Kumbe naye Arjun Singh alikuwa amefahamishwa hapa basi kuna manzi fulani ambaye hapa basi bila shaka pale alibonga story kuhusu magaidi fulani. Alipatana sasa. Arjun Singh walipatana na Arjun Singh walipatana basi na Amu.
लेकिन
Amu akamwambia, na eliwa sasa alikuwa ameambiwa story kuhusu Amu, huyu jamaa wetu.
किसी को मारा तो बोल नहीं सकती।
Wewe ndiye Amu?
आमू
Wewe ndiye Amu? Nilikuwa nakuja kwenyu mwanzo nimeambiwa story kukuhusu ati una evidence kuhusu magaidi fulani. Mimi ni polisi. Lakini kumbe sasa naye hapa basi bila shaka pale yule jangili mkubwa kwa jina la Mukesh Rishi alikuwa ameshatuma magaidi wengine wakuja tafuta huyu manzi ili ile CD patikane. Sasa kikosi cha kimajangili kikakuingilia, bahati ya Mwenyezi Mungu akawa jamaa wetu Arjun Singh alikuwa mtaa sasa. Arjun Singh na yeye ikifika hapa basi bila shaka pale ni upande wa mkono anakuaga waya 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 ya umeme na nini majangili kwa wingi zaidi. Arjun Singh sasa amekuja kuona hapa basi bila shaka pale upande wa London mambo si mazuri, aligonga dinga teke ikapita na wale majangili wote wote tusoro kwa moyo ala Arjun Singh sasa kisha fasta fasta kucheti kwa dinga na kuamsha manzi ai ala tumerie we
और वो लड़की
Amundi ameona moto. Sasa naye hapa basi Mukesh Rishi anadai lazima hiyo CD ipatikane. Mwanzo hiyo CD hapa basi ni kuoneshana kazi zote chafu amewahi fanya. Hano ni wakati gasi inaisha kwa kichwa. We, ile gasi yenye walipuliziwa ni wakati inaisha kwa kichwa. Wawarai, wawarai. Wale ma Danish Brothers. Mwenye amesimama anajulikana kama vile hapa basi Mori Sharma. Mwenye hapa basi ni wakati sasa naye anaamuka, mwenye ako chini anajulikana kama vile Moketewari. Ala, majina zao original. Waliamua kuchomoka kwenda kutafuta huyu manze. Mwanzo wanataka ile CD mbaya mbovu ili wamtisha hapa basi Mukesh Rishi. We, tunaenda wapi? Tunaenda police station. Oh, asante asante.
चौकीदार ने मुझसे कहा था कि तुमने स्टूडियो में किसी का खून।
Nimepata habari, nimefahamishwa tu ulikuwa studio kuona hawa watu wakiua mtu. Manza akaona huyu naye amepita polisi. We, sio ni police station. Mbona tumepita? Kuna nataka mimi sio wa huku. Ati wewe sio wa huku we. Manza akajua basi huyu naye ni gaidi mwingine. Na hata hana uniform na sio wa huku we. Anataka kutoroka. Manza anataka kutoroka. Lakini wakati anataka kutoroka, majangili wengine wameshatumwa zaidi hapa basi na Mukesh Rishi. Majangili wengine tayari wameshatumwa. Sasa Manza kujaribu kutoroka basi alijipata ako juu stara kama hiyo sasa. Kwa bonnet ya dinga sasa. Majangili wengine na wao ndio wanakuja mbio mbio, vunja kioo, chukua manza, mvuruta na kumweka upande na speed speed. Le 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 le. Majangili wake Mukesh Rishi. Majangili wake Mukesh Rishi wako hapa. Le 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 le. Piga driver marasasi, driver karus control dinga la kimajangili. Wengine nalo ndilo hili likagonga dinga ambalo manzi wetu wako upande nani wako na jamaa wetu Arjun Singh. Pisto chini. Pisto yake Arjun Singh upande wa chini na majangili bado anaendelea kushambulia dinga. La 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 na manza kwa upande nani atafanya nini sasa maskini jamaa wetu Arjun Singh. Arjun Singh kuchomoa manzi speed speed, mwanzo majangili wanakuja na hili dinga na wanawashambulia. Chukua manzi speed speed, kicha dinga kuja kwa kanyanga, akaruka yeye plus manzi wakabingili kabingili kabisa ile kwa maneo. Ala wa ashalala. Kisha first akaona kuna bunduki moja ilikuwa imeangushwa na mwana majangili, bunduki aina AK47 kulichukua kisha nani munakuta nani first kisha kafahamisha manzi sasa hapa ni kumeria. Hawa nao ni wakati wanatoka Rwebo kufika hapa, Amua yupo na jumba laonekana limeshambuliwa. Ajabu ni kuwa magaidi wake Mukesh Rishi pia wako hapa, na walikuwa wameambiwa hapa kuna manzi anakuaga hapa ambaye haongeagi.
Rahul,
Nyuma yao
CD किधर है बता?
iko wapi CD?
CD.
CD?
अरे
We, kwani bubu ameongea?
अपने
CD hiyo ametuona akastuka baka akaongea, tuchukue tupelekee mdosi. We, tumeambiwa tuende na nyinyi.
Hold on.
We, unaita nani bubu?
किसको बोला?
Tumeambiwa tutafute bubu na nyinyi mnaongea. Oh yeah. Maskini wa Mungu alikamatwa, wapelekewe Mukesh Rishi sasa. Mukesh Rishi alitumana Amu apelekwe, lakini yule manza amepatikana hapo basi ni manza wetu Arte Chambaria. Sasa Arte Chambaria wakiwa hapa basi na jamaa wetu Rahu wakakamatwa kupelekewa Mukesh Rishi. Mwanzo Mukesh Rishi anataka ile CD yenye imebeba story yote kumhusu venye anatengeneza pornographic movie, pornographic pictures, na kisha anaziuza anajitengenezea pesa, na kisha venye ambavyo waga basi anatumia mamanze vibaya. Sasa makosa ni kuwa hapa kuna mwanapolisi msaliti. Mwanzo wakati jamaa wetu alipata Amu, alimpigia mwasiliano Vikram, akafahamisha Vikram pahali alipo na akaambia Vikram kuwa yeye anahitaji usaidizi.
Hurry up.
Sasa naye jamaa wetu Arjun Singh ikabidi amuonyeshe manze kuwa yeye ni mwanapolisi, akamuonyesha kitambulisho na akamuonyesha basi amechomoka upande wa Mumbai.
अजीब रात है। मैं यहाँ पर अपनी फियांसी को ढूंढने आया था।
Akamwambia nilikuja hapa manake nilikuwa najua fiance wangu ako hapa, lakini toka wakati alikuja huku haongeagi na mimi na simu. Elewa mtazamaji, kutoka wakati manze alikuja alinyang'anywa bidhaa zake za mawasiliano, ndio hakuwaipigia jamaa wetu. Sasa namwambia nimekuja hapa juu ya mtu ambaye nampenda. Akaanza sasa kuhadithia. Sasa venye anahadithia na mimi nikafanya miujiza, tukaanza kuona. Unaona? Unaona? Sasa anahadithia na venye anahadithia basi tunaona. Akaelezea venye ambavyo basi walikuwa wanapenda na yule manzi, pale walipatana na kadhalika. Sasa hii yote basi anasimulia kuhusu story yake hapa basi na Sapna. Arjun Singh anasimulia mambo zote wameshafanya hapa basi na Sapna, mziki washacheza pamoja, kupendana wamewahi pendana na kadhalika. Arjun Singh anasimulia.
ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਹੋ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਡੈਡੀ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਡੈਡੀ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਡੈਡੀ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ।
You think you're really cool, you think you're really fine. You gotta think harder, boy, good men are hard to find. Me, marry you? You're kidding me, right? I need a real man who always treat me right. You know what I'm saying, boy? Huh, gal karni.
Chandigarh और पटियाला मैं घुमाऊंगा, मून पे भी जाके हनीमून मैं मनाऊंगा। चंडीगढ़ और पटियाला मैं घुमाऊंगा, मून पे भी जाके हनीमून मैं मनाऊंगा। बल्ले बल्ले शावा शावा करके दिखाऊंगा, तुझको भी अपने संग मैं नचाऊंगा। ओए होए जिंद मेरी हुण हैगी केड़ी देरी, हुण बात ना मेरी टाल, असी तेरी गल करनी, गल करनी है डैडी नाल, असी तेरी गल करनी, गल करनी है डैडी नाल, असी तेरी गल करनी, गल करनी है डैडी नाल, असी तेरी गल करनी।
काश पेइंग गेस्ट वाली लड़कियों का केस मेरे पास पहले आ गया होता तो मैं सपना को।
Akaendelea kuelezea venye ambavyo hapa basi mbali na kumpenda yule manzi, venye ambavyo basi yeye alikuwa anafanya kesi. Unaona? Yeye ni mwanapolisi sasa. Mtazamaji, nataka ushike na uelewe, hapa ni Arjun Singh anamhadithia Amu story kuhusu maisha yake. Akamuelezea wakati mmoja basi alikuja kufanya uchunguzi hapa basi kuhusu mamanzi fulani ambao hapa basi bila shaka pale landlord wa hawa mamanzi ameweka kamera kwa nyumba, kwa vyumba ambavyo hawa mamanzi wanakaga. Unaona? Kwa hivyo yeye akakuja akauliza mamanzi. Mamanzi wakadai sisi tunataka turudishiwe pesa zetu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ameweka kamera wakati tunaoga, tukivaa buruaro, tukiosha nyonyo zetu, wakati ambapo tunapapasa mekanye ya nyonyo zetu, ana record, anapiga mapicha, zingine anauza kwa internet. Sasa kwa sababu ya hizo tabia baya sana, tabia oza, kwa sababu ya hizo tabia sisi tunataka kuhama, lakini amekataa kuturegeshea pesa zetu. Huyo kiateka ako na hizo tabia mbaya. Sisi hatutaki kesi, tunataka tu aturegeshee pesa zetu ili tuweze kuendelea hapa basi na maisha yetu. Mwanzo sisi ni wanafunzi, tunataka basi bila shaka pale kuendelea na masomo, na hizi picha zikifika kule ushago, wazazi wetu watakosa kuendelea kutulipia masomo yetu. Kwa hivyo sisi chenye ambacho tunataka ni huyu mtu aturegeshee pesa zetu za deposit, haraka na pesa zetu zenye tuliweza kulipa nyumba, ili kisha tuweze kuhama twende basi tukatafute kwingine kwa kukaa. Akawambia basi msijali, twende kwa hiyo kiateka.
तो तुम्हें भी अब
Sasa kiateka, kumbe bado kuna demu mwingine alikuwaga hapa, ndio huyu kiateka, ndio huyu anaitwa Mwene Broti. Ati sasa unasema nikurudishie pesa zako juu nimeweka kamera. Kwani hujui hata paka mzee anakunywaga maziwa. Sasa nataka niwe nikiona tu saidongi tukimetameta, naona mekanye ya nyonyo kidogo, ati mekanye ya nyonyo, na hata hauna adabu eh? Na unasema vizuri sana stori za mekanye ya nyonyo eh? Hizi kamera unaweka hapa mtu mzee kama wewe eh? Mzee kama wewe. Kisha akachukua pesa zenye zilikuwa hapo, wewe chukueni deposit zenyu, nendeni muendelee na masomo yenu. Huyu nitadili na yeye perpendicularly and muthonically and hafatokotikally. Nitadili na yeye vizuri sana. Sawa eh. Okay, deal na yeye baka kuguthotikally. Unasikia venye nimeambiwa, deal na yeye baka kukuguthotikally. Ukumunyamaniure kali. Ugutura maitho kali. Eh? Ukumunya ikagari kali. Ngai ate koni munyamakaga kali. Ndio, nitadili na wewe kwa mbinu zote na njia zote ambazo tunaweza kudili na wewe. Okay, mimi hizi picha ni kuitishwa na itishagwa. Tunaitishwa. Ndio, kuna mtu anakuja kuzichukua hapa baada ya kila wiki mbili. Tafadhali usinioi, tafadhali usinimunye makagare woye. Si nimekuambia ukweli, huyo mtu anakuja hapa, akikuja hapa baada ya kila wiki mbili anachukua hizo picha. Okay, leo hii tunamngojea. Asante, ndio ni munya mai makagare.
Don't munyi my deru. Huyu mtu atakuja, tafadhali tuachane makagari. Na mbona nasikia nikitaka kukumunya magego. Oi, tafadhali sitaki kuwa kibogoyo. Oi, please please, nakusihi usinimunye makagari. Kaa hapo. Okay. Wacha tugojee huyo mtu mwenye anakuja kuchukua. Wacha tugojee huyo mtu mwenye anakuja kuchukua. Haya, wakakaa, anakuja after 2 weeks. Lakini kuna watu walikuja kuharibu ile deal. Watu wanahabari. Wanahabari walikuja wakatangaza ati kuna gaidi anagojewa. Sasa gaidi hangekuja, cheki.
कि हमारी पुलिस औरतों को मजबूर करके अश्लील फिल्म बनाने वालों को कैसे उन्हीं के जाल में फंसाती है। अब हम आपको सीधे लिए चलते हैं विंसेंट के घर।
अबे साले कहाँ है तू? हाँ भाई, बस पहुंच रहा हूँ।
Sasa ndiye huyu unaona anakuja kuchukua zile picha. Na kuna waziri fulani ya connected na yeye. Sasa waziri alipiga yule jamaa akamwambia, kwani wewe ni mjinga? Polisi wamekugojea huko na wewe unaenda kujipeleka kwenda kuchukua. Kwani hujatazama runinga? Watu wote wa maroniga, Inooro FM, Jeff Kuria yako hapo. Kameme FM ndio huyo mzima mzima. Wanagoja wasikie story kuhusu venye utakamatwa. Tena uko na tabia mbaya. Kila mtu ako hapa na kugojea. Sasa wanahabari waliharibu ile investigation. Juu walikuja wakaleta ati live coverage waweze kushika ule mtu. Hata angekuwa mjinga aje, hangeenda kukamatwa. Sasa Kamuthe akasema, nyinyi hata nyinyi wajinga. Sasa mnaambia wanahabari ati mtakuja kushika mtu. Nani mjinga akuje hapa akamatwe, eh? Sasa sio mtu atasimamia kaburi, alafu aende alishe mbuzi mingi akaage kama aburi, eh? Naona sasa hamwezi kamata yeye. Jamaa yetu akaona wenyewe wanahabari wameharibu. Sasa wanahabari wakuja, Vincent Watende. Sasa wewe unakuja kusema kitu gani? Mumeharibu uchunguzi yenye nilikuwa nafanya. Nyinyi wanahabari wakati mwingine mnafaa kukuja kazi ikiisha, sio wakati kazi inaanza. Kabla nyinyi mumeharibu kila kitu. Nakuja kufanya live coverage.
No.
Sasa kitu gani? Okay, wakati huo basi jamaa wetu alikuwa kule upande wa India, na hapa basi bado yeye na mpenzi wake walikuwa wanaendelea kupendana sana sana tena zaidi. Na ilikuwa ni wakati tayari basi mpenzi wake ameshachomoka na akaenda upande wa London. Kwa hivyo alikuwa anapigia mamake, mama ya mchumba wake. Anauliza mama mchumba wake, kwani ni kuwaje hapa basi bila shaka pale Sapna alienda London? Hapigi mawasiliano, hawashiriani na mimi, kwani itakuwaje? Lakini kuna kitu ambacho huyu jamaa hakuwa anajua kuwa wakati Sapna alifika alinyang'anywa passport, akanyang'anywa bidhaa za mawasiliano, akawa sasa yako kwa giza. Alikuwa anafanywa hivyo hapa basi na wale Madanish Brothers pamoja hapa basi bila shaka pale na ule Mukesh Rishi. Alright. Ripoti zikiendelea hapa basi, jamaa wetu akuwa kwa nyumba akapata habari kwamba na kweti gaidi mmoja mkubwa mwenye anafanya analazimisha wasichana waweze kucheza zile filamu, na hata aliweza kurape dem mmoja na akarekodi na akauza hiyo pornograph, amewachiliwa. Jamaa wetu akauliza huyu mtu anawezaje wachiliwa na amefanya kitendo kama hicho? Akaambia huyu jamaa ako na connection, babake ni waziri. Na hapo ndipo jamaa wetu akakuja kwa baba wa kule ule manzi. Mwanzo nataka ushike vizuri zaidi mtazamaji. Kuna dem mwenye alirepiwa na hiyo process yake ya kurepiwa ikarekodiwa kwa kamkoda, yani kwa kamera, kisha ikauzwa kwa YouTube ikiwa kama pornographic. Wakati iliuzwa hapa basi yule jamaa akakamatwa, lakini hatimaye akawachiliwa. Sasa huyu jamaa wetu Agent Singh akakuja manyumbani kwa akina yule dem ili angalau yule dem aweze basi bila shaka pale kuandikisha statement, lakini dem akakataa. Dem tena basi alikuja kando na ule gaidi. Gaidi kama na ni kwa barabara hadharani. Ulisikia vizuri? Unafanya mimi ni star baka nachezaga blue movie. Yaani mimi nachezaga pornographic. Lakini sasa nataka hiyo ilikuwa pahali tumejificha. Sasa nataka hapa hadharani watu wote wakiona. Watu mnataka kuona? Lipeni muone hapa. Lipeni muone. Lipeni muone pornographic. Sisi hatutalipa mkubwa, sisi ni mabodyguard wako. Kaa vizuri. Hawa bodyguard wangu watalipisha kila mtu. Toka! Jamaa wetu Agent Singh alikuingilia. Chukua bodyguard wakawa moja moja. One one wakawekwa kando. He! Yani watu wamewahi cheza filamu. Tushaiona mtu kama vile Nyasiribi hadi Jege wanatigiza huku manyugurus kwa barabara, watu wanajionea. Tumewahi ona filamu aina mbalimbali. Tumewahi ona DJ Afro live.
Tumewahi ona Nyegese? Tumewahi ona Mama Kayai? Tumewahi ona Size 8 Live akicheza muziki? Sasa ati wewe unataka kucheza pornographic live? Si ndio watu wajionee hapa live live walipe. He he.
Yes sir.
Hata wewe umeuka muno muno muno. Ati ucheze porno live hapa na nikulepu na lepu dem. Juu ati watu wenyu ni mawaziri. Sasa sio porno inachezwa, sasa ni kutandikwa. Funua hii mgogo. Hii mgogo ndio iko na tabia baya namna hiyo. Hii mgogo ndio iko na tabia baya namna hiyo. Sasa hakuna porno watu wataona ukitandikwa. We, afisa, mtoe huyu jamaa suruali, afunguliwe kwa tuktuk, alafu azungushwe hii town yote. Atolewe suruali, azungushwe hii town yote. Asimamishwe, asimamie taribu. He. Oh, ikadem ndiko haka. Nyabura wanyi na wanyabura. Oe. Alikuwa anasema, haki ya Mungu, alikuwa anasema anataka kufanya tabia baya sana. Kama mbio usijali. Mungu hawezi kubali kitu kama hiyo happen. Tena niko hapa kama serikali. Asante. Sasa watu wakiona kabisa akifanya hivyo. Asante. Bye Nyabura wanyi na wanyabura. Githani agicagi. Salimiana nyumbani sana. Okay, asante. Sasa kumbe ule kijana huyu ndiye babake. Mtoto wangu anafanywa hivyo. Anazungushwa na tuktuk. Sasa ile angemfugia kitu tuseme kama Mercedes Benz. Haya, akatuma magaidi. Sasa yule mzee juu ni mkuu sana kwa serikali, akaanza kutuma magaidi wa kuja maliza jamaa wetu. Na jamaa wetu akawa anakabidhiana na wao sasa. Akawa anakabidhiana na wao. Toka. Why? Yule minister anatuma hapa basi sasa magaidi wa kuja kumvamia jamaa wetu. Lakini jamaa wetu anakabidhiana na wao. Check kwanza pikipiki mbili venye aliweza kuzifanyia. Hawa ni majangili wametumwa na yule minister wamuue jamaa wetu. Pikipiki zina kuta nani? Why? Press pikipiki press wenyewe zinafanywa stara kama hiyo. Kisha akaanza sasa kuendelea kutafuta wale watu ambao wanafanya zile biashara zote chafu, moja baada ya mwingine, mwingine baada ya mwingine. Ala, amejam sasa. Mnatumana nikuja nikamatwe, mnatumana nikuja nikamatwe. Bas, sasa kuwa ametokwa na wazimu sana jamaa wetu. Hii ni kazi yenye alikuwa anafanya kwa upande wa Mumbai India. Mumbai India. Wale watu wanafanya hizi tabia huku upande wa Mumbai India. Wale wote wanafanya hii kazi huku upande wa Mumbai India. Anakabidhiana na wao proper. Anakabidhiana na wao proper. Cheki. Anakabidhiana na wao vilivyo. Nani kiongozi wa hii operation? Nani? Mpaka watoto wadogo. Wa! Sasa wakati ilijulikana huyu waziri ndiye anasimamia wale magaidi wote, kulitumwa jamaa akajifanya jamaa wa intelligence akatumwa ajifanya anataka kununua mingi sana. Sasa jamaa alikuja akapata ule waziri akamwambia, nimepata habari ati wewe ndiye sasa nikitaka kununua kwa wingi ninaweza kukuona. Akamwambia ndio, hata ukitaka milioni 1 mimi hapa ndiye mambo yote. Akamwambia sasa, unajua nataka kupeleka kule upande wa Pakistan na nataka pornographic milioni 1. Akamwambia ndio, mimi ndiye nafanya kila kitu. Kila kitu. Hata mamanzi wengine na walazimisha. Ukikataa unashikiwa bunduki, unaambiwa lipiwa ama nikuue. Haya. Kwa hivyo hata ushaua watu. Ai, mademu nimeua wengi nikitupaka kwa sewage. Wewe unacheza na hii biashara. Hii biashara lazima kuwe na mtu mwenye atakufa. Mademu kataa kucheza, ninakuwa na kutupa kwa sewage. Ha? Sasa hii biashara ni biashara ambayo mimi niko na nguvu sana yani. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Na ukopagi kushikwa na serikali ama pengine ujulikane. Sasa mimi nashikwa na nani? Mimi mwenyewe ni serikali. Mimi mwenyewe ni serikali. Hii biashara yote ni mimi nafanyaga. Mimi siwezi shikwa na mtu yoyote. Watu nimeua wengi. Pornographic mimi ndiye nachezaga, inauzwa mimi. Na hakuna mtu anaweza nishika. Siwezi nikapelekwa pa, napelekwa na nani sasa? Waziri.
Waziri hai.
बस पब्लिक को छोड़ के।
Na kwani uogopagi public? Kumbe huyu jamaa amekuja na kamera. Chochote chenye huyu waziri anasema inaonekana live kwa mastesheni zote. Digital and digital, Citizen, Kanyotu FM, Kameme FM, Inooro FM, kila pahali TV zinaona na zinasikia venye anasema. Zinasikia venye anasema. Venye ameua watu mkubwa. Kama ina goma. Kwa nini? Unawezaje ongea mambo kama hii live kwa TV? TV watu wanakuona dunia mzima kwanza, hata uko kwa YouTube. Kufungua akajiona. Kai. Weko oguo. Hivyo ndivyo umenifanyia. Polisi wakaingia mbio mbio, hata kama wewe ni waziri. Sasa India yote imeona na imesikia umeshafanya mauaji. Unaona? Sasa hakuna hadithi, hakuna kusema, sasa evidence yote iko. Jamaa wetu ndiye alichora hii plan yote. Mwanzo alijua Ajay Singh, yani Ajay Singh alijua kushika mtu kama huyu ni kibarua kigumu, lakini sasa kumuexpose mbele ya kila mtu hadharani, imagine TV zote mpaka TV ya taifa ya India inaoneshana hapa si mawaziri. Sasa Ajay Singh alikuja hapa si bila shaka pale kuhojiwa na kupewa sifa sana hapa si na waandishi wa habari. Mwanzo hapa basi bila shaka pale yeye ndiye aliweza kuorganize kila kitu, na ni kumaanisha iwapo huyu ndiye alikuwa hapa basi anaongoza na anafanya kila kitu na Mercedes zinasafirishwa na kila kitu na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na sasa amekamatwa, ile biashara itaweza kuisha. Tena wale mamanzi wote hapa basi ameweza kuua, lazima ataweza kutoboa siri na aweze kusema kila kitu. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kupewa shukrani, lakini hata hivyo alikuja kuambia hapa basi wanahabari kuwa wao wajichunge sana. Mwanzo wanahabari ndio wanaharibu kila kitu. Akwambia nyinyi wanahabari, wanapolisi wakienda ati wanapanga kwenda kushika wezi, nyinyi mshafika. Wezi wanajua wanakuja kutafutwa. Mnafaa kazi zingine za wanapolisi mnaacha kuingilia. Kazi ya wanapolisi, kazi ya wanajeshi, wacheni kuingilia. Kwa sababu wanapolisi wanaenda mission. Tunaenda kushika gaidi. Nyinyi mshatangaza ati kesho gaidi atakuja kushikwa. Gaidi mgani atakaa hapo akuja kushikwa? Vitu zingine mnakaa mnagojea mkuje kuambiwa. Nyinyi ndio mnaharibu nchi. Nyinyi ndio mnaharibu mataifa. Kwa sababu ya kujifanya mnajua mpaka kitu ambacho hamjui mnasema ati mnafikiria kitu ita happen. Mnaharibu. Mnaongea mabaya kuhusu taifa lenyu. Mnaharibu taifa lenyu. Hamwaheshimu hata viongozi wenyu. Badala ya kuwaita na mamlaka, kama ni mtu, kama ni Major General, mnamuita Major General so and so. Mnamuita tu Chang Chung Chung. Hiyo ni tabia mbaya sana. Mnafaa kuheshimu nchi yenu. Kwa hivyo msione magaidi wanafanya vibaya. Nyinyi wanahabari ndio mmefanya zile tabia mbaya sana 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 sana. Mmekosea watu heshima. Kama ni mtu, kama ni mfalme, unafaa kumuita King Ibrahim Lincoln. Hivyo kama mtu ni president wa India, unamuita President of India, sio kumuita kwa jina yake. Zile vitu ambazo mnafaa kufanya mfanyi. Mnajifanya wajuaji ati kwa sababu kulipatianwa freedom of press. Freedom of press, freedom of press sio kuharibu nchi. Sasa akaongea na wao sana. Mwanzo aliumwa sana kwa sababu ya venye waliweza kuharibu operation ya kwanza. Sasa hii yote ni story alikuwa anafahamisha Manzi venye alifanya na akarekebisha mpaka wanahabari wa huko wakawa na heshima. Hatimaye akamwambia Manzi, ule Manzi basi amefanya nikuje huku. Sasa anamwambia Amu, huyu Manzi ni amefanya nikuje huku juu nampenda sana. Mwanzo ameshamhadithia venye ambavyo aliweza kufanya operation kule India na sasa wako hapa London. Wakati alimuonyesha, Amu akamwambia kama ni huyu, woi, kama ni huyu, ni huyu we. Leta siogeagi, leo Amu haongeagi. Na jamaa wetu alikuwa anampatia tu story za venye alikuwa anafanya kazi Mumbai, India. Sasa amemuonesha picha ya Manzi. Ndipo Manzi akamwandikia akamwambia huyu Manzi alikuja na CD, nikasikia akisema venye amekuwa akitumiwa vibaya, kisha hawa magaidi wakajaribu kumrape, kujaribu kumrape, akachukua kisu, kuchukua kisu, wakachukua hicho kisu, wakamuua. Kwa hivyo kama huyu ndiye Manzi yako mwenye alifanya kuja hapo pande wa London, aliuawa. Na magaidi wanafanya biashara kama ile ile yenye ilikuwa inafanywa kule Mumbai, India. Bas. Nakumbuka naye Vikram alimuuza, badala jamaa atumie usaidizi wakiwa na polisi wa hapo pande wa London, alitumua magaidi. Na amepata habari, Amu amemwambia live, manzo wake aliuawa. Alitokwa na wazimu sasa. Jamaa wetu alitokwa na wazimu sasa. Alitokwa na wazimu live. Yaani kumbe Sapna aliuawa. Na blackmail kama zenye tu nilikuwa najaribu kuzuia kuropana Mumbai. Na nyinyi mumetumwa. Ni dhau dhau.
Kemanige Dani Miji Moturi Moturami Dani Miji Moturi Moturamu wa akiwa na machungu mbaya mbovu. Mati ni matagali, mati ni matagali. Nyinyi mmetuma mkuja kuniua. Punde si punde, kumbe magaidi wengine walifuata Manzi. Ilikuwa ile CD inahitajika sana na magaidi wanaamini Manzi ndiye ako na ile CD. Magaidi wanaamini Manzi ndiye ako na ile CD. Sasa Manzi aliingilia hapa akitaka kutokea kule upande wa mbele. Cheki, Manzi akaingilia pale kama hapa. Manzi mbio mbio huko amehepa. Majangili wanamfuata. Jamaa wetu ajui Manzi ameenda wapi. Magaidi wakaamua kungojea Manzi akitokea. Aingilia hapa, akitokea wamkamate. Cheki, Manzi akaingia kwenda kutokea. Cheki, kagua. Manzi ameingilia hapo, lakini magaidi wamemngojea kule upande wa kuchomokea. Kwenda kutokea wakamkamata. Oye, maskini Manzi alikamatwa stara kama hiyo. Wakamweka kwa basi. Amu maskini wa Mungu. Kumbe jamaa wetu aliona kile kitendo ni kufuata shasha. Jamaa wetu mbio mbio, Arjun Singh. Chomoka hapa basi bila shaka pale mbio mbio. Walelelelelelele. Mbio mbio. Kufahamisha basi Arjun Singh jina lake original ni Sunny Deol. Sunny Deol ndio jina lake original. Jangili Okaba wekwa kando. Nataka Amu. Nataka Amu. Anamtaka Amu na hataki mchezo. Mwingine wekwa kando. Santa sana. Urushu upande wa nje. Kandere kanyaga nje. Oh, Jack Kandere yeye aliona heri kujitoa mwenyewe. Santa. Wa Amu.
Are you okay?
Are you okay? Niko gangari. Hapo ndipo jamaa wetu alipigwa mawasiliano na mdozi wake akuwa na polisi kuchomoka upande wa Mumbai, India. Akafahamishwa huyo manzi ako na CD yenye iko na evidence yenye inaweza muweka ndani huyu hapa basi bila shaka para jangili kwa jina la Sudama Pandey ama Mukesh Rishi. Huyu Mukesh Rishi kuna CD iko na huyo manzi yenye inaweza chomoa evidence ya kutosha kumweka huyu gaidi ndani kabisa kabisa. Bas. Jamaa akajua ni sawa sawa. Na sasa jamaa wetu tayari ameshagundua kwamba na kwa eti manzi wake yani Sapna alishauawa kitambo. Wa Amu, kuna CD fulani inasemekana uko nayo.
Amu?
Huenda hauyuko nayo sasa, lakini nataka ujaribu kukumbuka. Jaribu tu ukumbuke pale ambapo hiyo CD ilipo. Mwanzo hiyo CD ndio tu inaweza tupatia evidence ya kutosha ya kumweka huyu jangili ndani ili awachane na wewe. Mwanzo as long as huyu jangili ako nje, ataishi kukutafuta, ataishi kukuwinda, na huenda basi in one way or the other, huenda basi akakupata na aweze kukuangamiza. Kwa hivyo niambie tu pale hii CD ilipo. Mwanzo hiyo CD ni muhimu zaidi. Hiyo CD ni muhimu zaidi. Jaribu kukumbuka tu. Na ndipo Amu akakumbuka. Ingawaje haongeagi lakini anasikiaga, anaona na anaweza kukumbuka. Na ananukia. Bas. Akakumbuka venye ambavyo CD ilitoka kwa jacket. Akaambia jamaa, bas kwa studio. I can remember. Twende studio. Bas. Wacha majangili wake Mukesh Rishi nao wakuja na CD mingi zenye zilitolewa manyumbani kwa kina Rahu. Kumbe ni CD za muziki. We, Mogo, nilikwambia unaleta nini? Bubu. Huyu ni bubu. Nilidhani amestuka akaongea. Ati akastuka akaongea. Mogo. Koraro bosho. Mtu anawezaje hapa basi mtu anawezaje ati kustuka aongee? Bubu ni bubu. Endeni mtafute bubu. Hawa na wao muwakatakate muwaue.
Sir आपकी सिलसिले में गलती
Mkubwa sana tunauawa wa nini na sio sisi? Lakini kidogo manzi wetu Sabra Shakapare Ate Chabaria akajifungua. Mwanzo amesikia imesemekana wauawe. Ate Chabaria. Ate Chabaria kumbe ikifika ni upande wa mkono anakuwa wazimu. Ate Chabaria akaanza kuandalia sasa. Kumbe akamanze kakamwangukia Rahu. Rahu naye anaona mamanze anatokwa na wazimu. Cheki. Wa! Gai, isine nyonyo. Hey. Wacha ujinga. Wewe ni nini? Unataka kunyonya nini? Suruali wewe. Manzi wa kigaidi wekwa kando. La. Ate Chambaria. Bana machezo ate Chambaria. Fasta fasta kamfungulia, hey my dears. Nogo wewe. Salala. Bas. Huyu mwanapolisi naye ni msaliti. Akapata habari kuwa jamaa wetu amepiga simu. Kuwa jamaa wetu Arjun Singh amepiga mawasiliano, akasema anaelekea kwa studio. Hano walikuwa wanakuja kwa polisi wakasikia ile habari.
Wakasikia huyu mwanapolisi msaliti akipiga simu akidai eti jamaa wetu Arjun Singh ameelekea kwa studio mwanzo CD kwa huko. Unaona? Sasa jangili wakati aliambiwa hivyo na mwanapolisi, huyu mwanapolisi msaliti aliambiwa hivyo na mwanapolisi mwenzake. Sasa na yeye ni mwanapolisi msaliti akampigia mawasiliano jangili kwa jina la Mukesh Rishi, akamwambia CD kwa studio na Arjun Singh ameiendea. Vile vile huyu Vikram mwanapolisi msaliti akapigia mawasiliano hapa si wana Danish Brothers, akafahamisha CD iko kwa studio na Arjun Singh ameiendea. Kwa hivyo waende waichukue, ndivyo waendelee kumharash na hapa basi kumuitisha do huyo Mukesh Rishi. Kwa hivyo huyu mwanapolisi anacheza na wote wawili. Mwanzo unaona amepigia wale ma Danish Brothers, na kabla hajawapigia simu alikuwa amepigia Mukesh Rishi, na wote wawili akawaambia hawa sasa, wakaambiwa na Mukesh Rishi akaambiwa CD iko kwa studio na Arjun Singh ameiendea. Naelewa hawa Danish Brothers wanataka ile CD ili waitumie kumtisha na kumuitisha pesa yule Mukesh Rishi. Naye Mukesh Rishi anahitaji ile CD ili aiharibu juu imebeba evidence kuhusu ugaidi wote ambao amewahi fanya. Unaona? Haya. Naye jamaa wetu Arjun Singh anahitaji hii CD ili aweze hapa basi bila shaka pale kumweka ndani Mukesh Rishi. Mwanzo iko na evidence yote. CD ndio hiyo. Wakaipata ndio. Lakini right on time majangili. Makusha. Majangili wake hapa basi Mukesh Rishi wakakuingilia. Wako na haja na ile CD mbaya mbovu. Wako na haja na ile CD mbaya mbovu. Aish, kitanzi shasha. Why? Wololo yaye. Kikumanino. Okabawe. Arjun Singh kuandaria sasa. Arjun Singh kuandaria sasa kagua. Manzi akaona wale magaidi wawili. Ye. Akamuondoa jamaa wetu. Nero vile vile hapa basi bila shaka paro wako njani kwa kuingilia za hizo kipenda Rahu wakiwa na Arti Chandaria. Ndio hawa sasa. Rahu na Arti Chambaria wako Arya. Kisha Manzi akaambia jamaa wetu, unaona hawa wawili, hawa ndio walidunga dunga mpenzi wako kisu wakamuua. Hawa wawili walimdunga hivi hivi. Bash. Kaa hapo nikuonyeshe. This will be a sweet revenge now. Wana kupiga marasasi. Bunduki lake likaisha marasasi. Madanish Brothers wako hapa na ni wao waliua mpenzi wake. Hawa ndio waliua Sapna. Sasa ni kuandalia. Hawa ndio waliua Sapna. Sasa ni kuandalia. Weka huyo kando. Kitanzi shasha. Cheki. Lelele. Kuandalia sasa. Mkaua Sapna mpenzi wangu. Rahuna huyu akachukua mawe ikavunjwa. Ni alimo Rahu ni muoga. Akaanza kuita mpenzi wake. Woi, pata huyo kibahati ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ikapiga marasasi huko juu, bidhaa ikaanguka. Kwenda kuanguka jamaa akaondoka gaidi. Santa sana. Maridadi. Ukawawe, mkaua Sapna. Mkaua Sapna. Mkaua Sapna. Manza kaona kabidhaa fulani kenye kalikuwaga na Sapna. Kiberiti fulani yenye iko na alam ilikuwaga yake Sapna. Akaichukua Amu. Jingine ni madundi kama mwana wake Beti. Mnajua mpenzi wa mtu ni kusema kitu gani? Mkaishi kumtesa na kisha mkamuua. Okabamwano. Nauliza aje? Mpenzi wangu mkaua, una pale alijificha gaidi. Ikabidi sasa hata kama hajui vita lazima apigane. Amuna yeye ndio huyu. Amu akahandwa. Amu kuhandwa akakuingilia fasta fasta Arti Chambaria. Santa Arti Chambaria akakuingilia. Elwan sistake Amu. Lili rushwa. Alwa sasa hii ni revenge sasa. Hii ni revenge ya kifo cha mpenzi wake nani? Walelelelelelelele. Kuangusha zile mabidhaa stara kama ya kumsaidia hapa basi bila shaka para Rahu. Rahu anasaidiwa stara kama yona Amu wakuwa na Arti Chambaria. Wikiti huo huo Mukesh Rishi akakuingilia anataka ile CD vile vile. Mukesh Rishi wakuwa na msaliti kwa jina la Vikram, jamaa wetu ruka. Mukesh Rishi amekuja na lile dinga na amejaa mbaya mbovu. Why? Maskini manzi wetu Arti Chambaria na huu toka kumalizwa. Arjun Singh pata huyo. Bas, jangili mkubwa sasa akakuingilia Mukesh Rishi. Mukesh Rishi amesha kuingilia sasa tayari. Cheki maneno. Mukesh Rishi.
Sasa ni kitanzi baina ya Mukesh Rishi na Arjun Singh Life River. Rahu na yeye ndiye huyu. Hey, sasa hapa hata kama sijui vita lazima nipigane. Wekerewa mawe na manzi. Asante sana we, murage murage murage. Kufa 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 kufa. Anaua mtu mwenye amekufa. We wacha ujinga, ndio uwe mtu mwenye hajakufa. Salala. Rahu ni jokopai kiplani. Huku na kuni kitanzi. Cheki. Kitanzi baina ya Arjun Singh na Mukesh Rishi shasha. Msaliti akafika. Vikram ni mwanapolisi lakini ni msaliti. Ukabamano. Vikram ni msaliti. Wa msaliti. Msaliti akamhanda Amu. What?
लग रहा हूं ना मैं।
Kamwambia Arjun Singh, unajua maisha ni kutafuta do. Mimi nimekuwa nikipatiwa pesa na magaidi na nimelipwa pesa mingi sana. Kwa hivyo tafadhali tupatie CD.
सरकार की बड़ी बदनामी हो रही है।
Kamwambia unaona Vikram, kama sio mimi angepata kazi ya wanapolisi. That's why anifanyie kazi. Mbia ni kweli. Mukesh Rishi ndiye aliweza kuniorganizia kazi ya wanapolisi. Na mimi nilimtuma huko ili awe jamaa wangu wa mikono. Kwa hiyo hayo machache tupatie CD. Kamiali ethire. Tupatie CD. Otherwise after kutupatia CD obviously unajua utakufa. Oh, obviously nitakufa eh. Mliua Sapna, akavuruta carpet. Huyu akaanguka. Kuanguka, nyang'anywa bunduki. Fasta, wekelewa. Bakia sasa na Mukesh Rishi. Mukesh Rishi weka kando. Sasa naye jamaa wetu akaamua kusaidia Dena Jogoma. Rahu. Rahu pengine akupiga na silaha, atakagi mchezo mkono kwa mkono. Rahu upande mwingine, Rahu ndiye huyu. Rahu ng'ang'ana kabisa. We, leteni mawe. Leteni mawe. Simulete mawe. Mutirehe mahiga. Wala la la la. Upande mwingine bishi na Mukesh Rishi na jamaa wetu Arjun Singh. Mukesh Rishi. Mukesh Rishi na Arjun Singh. Jamaa wetu na yeye ako na mawe. Anamgoga na mawe. Wa usinigoge. Alafu anaharakisha kumtandika. Jamaa simgeukie. Wa huyu na yeye Mukesh Rishi cheki venye aliweza kufanyiwa sasa kumaliziwa. Ukasababisha kifo cha Sapna. You will die the way she died, you angry motherfucker pussy asshole. Woo! Jamaa wetu Arjun Singh akiwa na machungu kama mwano wake beti. Ili la au shalala, ukasababisha kifo cha mpenzi wangu nani? Ukasababisha kifo cha mpenzi wangu nani? I am gonna go koraga. I am gonna go koraga. Naye Rahu anapendaga sana kwanza kuua mtu mwenye amekufa. Rahu anampiga na mawe na masilaha na madiramu na matank kumaliza. Kisha huyu naye cheki design alimaliziwa sasa. Hapa kuna mauswadi zilikuwa zimesetiwa, rushwa kararishiwa mauswadi tungwa Mukesh Rishi kwisho maneno wa ala wanapolisi wakawa ndio wanaingia ingia stara kama hiyo. Rahu ameenjoy sana, ameua mtu mwenye amekufa. Rahu ameenjoy sana, basi ameua mtu ambaye amekufa. Huku Rahu na mpenzi wake Achichabara basi akabakia stara kama hiyo. Kisha naye hapa basi bila shaka pale Amu akamkumjia jamaa wetu na chile kibiriti chenye kilikuwa chake Sapna. Alikuja na ile kibiriti yake Sapna, akakuja kumletea kijana wetu hapa basi bila shaka pale Arjun Singh, huku akimwambia manzi, hata mimi naweza kuwa Sapna, hata kama siongeagi, hata mimi naweza kuwa Sapna. Nipatia kile kibiriti. Na jamaa wetu akamcheki akaona, wewe Amue, unajua demu yangu alienda eh. Unajua mimi naweza kukuguza ororo uanze kuongea. Eh? Unaweza Nigugutha kindu warie we. Asante sana. Akajishindia kamanze star kama hiyo. Oh, jamaa wetu wa Arjun Singh. Huko na hapa wewe ninakuona ororo unaongea wewe. Asante sana. Huko basi akijishindia kamanze star kama hiyo, basi bila shaka pana na mission yake huko pande wa London kuwa bishi amemaliza na kuwa ame accomplish mission yake huko pande wa London. Hapa bishi na Mark Cheki na pia nalo picha letu the Uncle Ho ikuwa na maana the hidden cameras tayari bishi ni mwisho mwisho akiwa bishi ni wako Manserector top ranking DJ ranking Afro Amigos the.
Fine. You